Mna baba mzuri. Wapendwa, mna baba mzuri. Basi ninayo furaha kuu tena jioni ya leo. Mungu amenipa nafasi tena, ila na wasomaji wangu, kwa hiyo wala sitahangaika kusoma. Maana nilikuwa nataka nihangaike kufungua Biblia. Kumbe na wasomaji wazuri tu hapa. Basi msomaji wangu naomba ujiandae. Umeshaombewa maombi ya baraka. Basi sisi tunaendelea. Haleluya. Jamani, haleluya. Namshukuru Mungu pia Pastor Ezekiel pia yuko hapa. Amerejea salama. Jana alitoka kama vile amenyakuliwa na malaika wa Bwana. Nafika hapa nakuta hayupo, nikasema huyu ndugu ameenda wapi? Lakini Mungu ni mwema, ameenda huko alikokwenda, amerudi salama katika jina la Yesu aliye hai. Lakini pia baba yenu kama alivyosema ataondoka muda sio mrefu hapa saa 12. Lakini sisi tutakuwa tunaendelea kutembelewa vizuri. Kwa tutaendelea kubarikiwa. Bwana akutangulie, Bwana akutunze na akakutumie pia kwa viwango, kwa utukufu wa jina lake. Basi wakati huu tunaendelea. Jana tulizungumza habari ya nini maana ya Pentecost, lakini pia tukaangalia maandiko sehemu ya mambo ya Walawi na Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4, na tukaangalia maana ya Pentecost nyakati za Agano la Kale, lakini maana ya Pentecost katika agano hili tulilonalo, Agano Jipya, na tukafahamu na tukaelewa. Lakini pia nikasema Roho Mtakatifu hana mipaka. Anaposhuka, anapomwagwa, anamwagwa kwa wote walio tayari, wenye moyo wa imani kuruhusu mlango huo wa kupokea. Kwa kila mmoja atajazwa. Lakini pia nikasema kwamba Roho Mtakatifu anapotushukia pia na tukajaa, huduma za malaika zinakuwa nje nje. Tulipita maeneo mengi, ila naongea tu kwa kifupi kukumbusha tulikotoka. Huduma za malaika zinakuwa nje nje. Na nikatoa mfano na ushuhuda wa mama mmoja ambaye alikuwa mzee wangu wa kanisa, jinsi ambavyo alivyompokea yule mama kichaa kabisa, kumbe alikuwa ni malaika wa Bwana. Baada ya ukarimu wake, baada ya pale, yule mama akapata mlango wa ajira katika jina la Yesu aliye hai. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Lakini nikasema anapotushukia pia hatuachi kama tulivyo. Tukazungumza habari ya Kiebrania kidogo. Tukasema kwamba anaposhuka Roho Mtakatifu anaweka mzigo ndani yetu, mzigo wa machozi. Lakini namba mbili tukasema anaweka maono. Kwa hiyo tunakuwa ni watu ambao ni tofauti kabla hatujaokoka. Nikatoa na ushuhuda mfano wangu na mke wangu halisi tulikotoka kabla hatujaokoka na baada ya kuokoka, nini kilitokea. Kwa hiyo anaweka maono, kwa tunakuwa ni watu wa malengo, watu ambao hatuishi tu kama tunaishi. Kama alivyokuwa anasema pastor hapa habari ya kuinuka pia kiuchumi, pia kuwa vizuri pia. Kwa sababu kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu iko huko pia. Na hata kazi aliyofanya Bwana Yesu msalabani nayo pia iko huko pia. Sio tu dhambi tu kusamehe, lakini pia amepita kote huko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nikasema namba 3, nikasema anaweka ujumbe ndani yetu. Ujumbe unaweza ukawa wa mtu, anakupa ujumbe wa neno lake, au unaweza ukawa juu ya jamii, mtaa au taifa. Maana nikachukua kumbukumbu za Agano la Kale, Mungu alikuwa anawatumia wale manabii wakubwa na manabii wadogo, anaweka ujumbe ndani yao. Manabii wakubwa kwa sababu walikuwa na jumbe ndefu, lakini manabii wadogo kwa sababu walikuwa na jumbe fupi fupi. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawatumia, Mungu Roho Mtakatifu, kwa kuweka mzigo, Maono, lakini pia na ujumbe ndani yake. Lakini nikasema katika Zaburi ya 23 kwamba Mungu anatupaka mafuta, na anapotupaka mafuta sisi tunafanyika kuwa Masihi. Kwa hiyo Masihi kwa Kilatini tunasema ni mpakwa mafuta wa Bwana. Kwa hiyo tukaangalia vile viwango, nikasema habari ya Kiebrania, habari ya plero, preto, preres. Nikasema viko viwango vya aina mbalimbali katika mafuta. Tukamwona kuna kiwango cha kujaa na kushukiwa mafuta ambayo alimiminiwa Daudi, lakini pia tukaona kiwango kingine cha kubaki bila kupungua. Kubaki katika viwango vile vile bila kupungua. Lakini tukaona kiwango kingine cha kushukiwa na kujaa na kumwagika na kufurika. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kwa tulipita huko jana, lakini pia nikasema na neno lingine pia kratos. Kratos Kiyunani, kratos. Kratos Kiyunani. Hebu msomaji wangu nisomee Luka 6:19. Ili andiko jana sikusema. Kratos. Roho Mtakatifu.
Luka 6 mstari wa 19. Biblia.
Soma fasta fasta akakwambia.
Amina. Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa, kwa sababu uwezo ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote.
Makutano mengi walitaka kumgusa. Watu walitoka Yerusalemu, walitoka Sidoni, kwa hiyo wakawa wanakusanyika wagonjwa na watu wenye mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo maandiko yanasema walipomgusa, yani walipomsogelea, zile nguvu zilimtoka, ule uwezo ulitoka ndani yake na kuwagusa na kuwaponya. Sasa tunasema hii ni nguvu inayodhihirika kwa matendo. Nguvu inayodhihirika kwa matendo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akijaa ndani anadhihirika kwa matendo. Unaweza ukafika mahali hata kwa kivuli chako tu watu wakaponywa katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Ule uwezo uliokuwa ndani yako unakutoka, unawagusa watu, unawaponya. Unapita wodini, unakutoka kwako, unawagusa watu, unawaponya. Yuko mama mmoja mjane Dar es Salaam, alifika hospitali ya Muhimbili. Wakati ule kulikuwa na wodi inaitwa Mwaisela. Miaka ile kulikuwa na wodi tano. Muhimbili kulikuwa na wodi ngapi? Wodi moja wapo ilikuwa inaitwa Mwaisela. Mwaisela walikuwa wanalazwa miaka ile wagonjwa wa ukimwi. Wagonjwa wa ukimwi. Sijui sasa, ila miaka ile nazungumza ya 99, 2000, 2000 mwanzoni. Sasa yule mama alipofika pale akawa ameenda kufanya huduma ya maombezi, ushuhudiaji na maombezi. Alikuwa na huo mzigo. Ni mshirika mwenzetu kanisani, shemasi, naye pia alikuwa shemasi. Kwa hiyo alipoingia wodini pale Mwaisela akakuta jamii ya ndugu zako wale kule ulikotokea wamekaa pale, wamemzunguka mgonjwa wao, na mgonjwa wao akawa ana kiu. Anasema nataka maji ya uhai. Yaani ana kiu, anasema anataka maji ya nini? Ya uhai. Sasa yule mama akawa amepita kwa sababu wamemzunguka wenye hijabu, wenye kanzu, Wagalatia. Sasa akaona hapa nisiwavuruge, ngoja nipite niende kwa wale ambao hawana ndugu waliowazunguka. Sasa wakati anapita akasikia sauti ya Roho Mtakatifu inamwambia anza. Kwa yule mama akarudi pale. Aliporudi pale akamwambia, ndugu, poleni jamani, poleni jamani. Akamwambia asante mama. Akamwambia, mgonjwa wenu vipi, ana shida gani? Naumwa toka lini? Hali yake ikoje? Yule mgonjwa bwana akawa amemtazama yule mama kama ameona nuru.
Akamwambia mama yule shemasi, mama, nahitaji maji ya uzima. Maana alikuwa anawaambia wale ndugu hawaelewi. Maana anasema maji ya uhai, kumbe alikuwa anataka maji ya nini? Ya uzima. Kumbe anamhitaji Yesu. Ni kitu ambacho kilitokea. Sasa yule mama aliposikia hivyo akamuongoza sala ya toba. Wale ndugu wanashangaa wapo, alafu Mungu ameruhusu huo mlango, hakuna kizuizi tena. Kwa yule mama akamuongoza sala ya toba yule ndugu. Alipomuongoza sala ya toba yule ndugu pale pale na safari yake ikaishia pale, akawa ameondoka duniani. Lakini kiu yake ilikuwa ni maji ya nini? Ya uzima. Sio maji ya uhai, ilikuwa ni maji ya uzima. Maji ya uzima. Kwa hiyo hizi nguvu zinaweza zikawa ndani yako, unakwenda kufanya huduma mahali, uweza unakutoka wewe, unawagusa wengine. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Watu wanaokoka na wengine wanaponywa kwa sababu ya ule uwezo ulio ndani yako, kwa sababu ya kujaa na kufurika kwa Roho Mtakatifu ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tunaendelea na habari za Roho Mtakatifu, lakini jana nilisema leo tunaingia eneo la karama. Leo tunaingia eneo la karama. Na kama hauna karama, leo ni kipindi cha kuzitaka karama za Roho. Na kama ulikuwa nazo ukaibiwa, leo ni kipindi cha kung'ang'ana hizo karama zirejeshwe katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Sasa Waefeso 4:8-12. Hapa sitaeleza ila nitaongea machache. Waefeso 4:8-12 kama unaandika. Warumi 12:6 hadi mstari wa 8. Alafu Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 8 hadi wa 10. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 8 hadi wa 10. Wapendwa watakatifu wa Bwana, naomba utasoma tu mtumishi wa Bwana. Wapendwa watakatifu wa Bwana wa kanisa zuri la TAG Mzumbe, Mungu ameliita kanisa lake, lakini alipoliita kanisa lake hakuliacha kanisa liwe tupu na liwe ukiwa. Ameliita kanisa lake libebe wajibu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Libebe wajibu, na wajibu huu wa kanisa lake ni wajibu wote. Mwambie jirani yako wajibu wote. Mwambie jirani wajibu wote. Mwambie wajibu wote. Mwambie wajibu wote. Na Mungu ameweka huduma mbalimbali kupitia karama za Roho Mtakatifu ili kila jambo lifanyike kwa utaratibu na usahihi wa mambo. Mungu ameweka karama zake kupitia Roho Mtakatifu ili kila jambo lifanyike kwa utaratibu na kwa usahihi katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Sasa yako makundi kama matatu. Haya mawili nitayasema, lakini lile la tatu ndio mahali ambapo tutatembea leo na kesho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kundi la kwanza ni karama za uongozi wa kiroho. Karama za uongozi wa kiroho. Karama za uongozi wa kiroho. Nisomee hiyo Waefeso sasa 4:8-12. Karama za uongozi wa kiroho. Karama za uongozi wa kiroho. Hili ni kundi la kwanza.
Efeso 4:8-12 Biblia inasema hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa, maana yake ni nini kama sio kusema kwamba Yeye naye alishuka mpaka pande zile zilizo chini za nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Amen. Karama ya uongozi wa kiroho. Hili ni kundi la kwanza ambalo kazi yake ni kuhakikisha huduma yako inalelewa na kutunzwa ili izidi kukua. Ndiyo maana Mungu ameiweka madhabahu, na katika madhabahu amemweka mchungaji. Mchungaji, huduma ya kichungaji. Kazi yake huduma ya kichungaji ni kuhakikisha inalea na kutunza vile vipawa ambavyo vimo ndani ya watu ambao Mungu amewaleta mahali hapo wamtumikie pamoja naye katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Yesu anasema, maandiko yanasema alipopaa juu akateka mateka, akamwaga vipawa kwa wanadamu, na mojawapo ya vipawa hivyo akaweka huduma tano, na hizi huduma tano akasema ameziweka kwa kusudi maalum, ili kazi ya huduma itendeke, watakatifu wakamilishwe na mwili wa kanisa ujengwe katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kwa hiyo kundi hili la karama ya uongozi wa kiroho ni kundi ambalo linahakikisha huduma yako inalelewa na kutunzwa vizuri ili kufikia kusudi ambalo Mungu amelikusudia katika wito wako na utumishi wako katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Lakini kundi la pili ni karama za huduma kanisani. Karama za huduma kanisani. Karama za huduma kanisani. Nisomee ile Warumi 12. Karama za huduma kanisani. Karama za huduma kanisani 6:8, soma 6:8.
Warumi 12:6-8 inasema, basi kwa kuwa tuna karama, tarudia, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema tuliyopewa, ikiwa nabii tutoe unabii kwa kadri ya imani, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
Amen. Nakumbuka nyakati zile, majira yale nilipokuwa nimeokoka, wakati ambapo naingia huku TAG, kulikuwa na vijana CS, tulikuwa CS, nakumbuka miaka hiyo CS. Na mojawapo ya yale makusudi sita, wakati tulikuwa tuna makusudi sita, mojawapo ni hii: vijana walikuwa wanapanda maua, vijana walikuwa wanakwenda kwenye nyumba ya mchungaji, tunaenda kwenye nyumba ya mchungaji, tuna deki, tunabeba nguo za mchungaji, tunafua. Vijana tulikuwa tunashika mafyekeo, tunafyeka maeneo ya kanisa yanakuwa safi. Vijana, nakumbuka wakati ule. Sasa tunasema karama za huduma kanisani hizi zimewekwa ili kuhakikisha kanisa linajihudumia lenyewe, ili kanisa liendelee kujengwa. Yaani zimewekwa mahususi ili kuhakikisha kanisa linajihudumia lenyewe, linajihudumia lenyewe. Leo hii ukifika maeneo mengine unasikia bwana, tumwajiri mtu afanye kazi hii ya kudeki, tumwajiri mtu afanye kazi hii ya kufyeka, tumwajiri mtu afanye kazi hii ya maua.
Hatuko huko jamani. Karama za huduma zimewekwa kanisani ili karama hizi ziweze kujihudumia, yani kanisa liweze kujihudumia lenyewe bila kudai malipo. Yaani kanisa liweze kujihudumia lenyewe bila kudai malipo ya aina yoyote. Kama utashikwa mkono ni sehemu tu ya kutiwa moyo, mpendwa. Songa mbele na kazi ya Bwana, nimebarikiwa na utumishi wako, lakini sio kudai malipo. Na mahali tuko mahali pabaya, ndio maana mpango mkakati unatutaka turejee kwenye uamsho. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Maana yake kuna vitu vimepungua, kuna vitu vimeondoka, kuna vitu tumeviacha ambavyo wazee wetu wa imani walitembea navyo, na sisi tulipookoka tulivikuta, tukaviishi, tukavifanyia kazi katika huduma na utumishi. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Nyakati za leo hali ni mbaya. Pale kanisani kwangu wakatokea watu wakasema, hapana, lazima tuweke mtu wa usafi, maana tulikuwa tukipanga ushemasi huu uje kwenye zamu, WK waje kwenye zamu, CS waje kwenye zamu, hawaonekani. Lakini Mungu jamani, haleluya, alikuwa ameachilia huduma hiyo ndani ya watu wachache kanisani. Wanakuja wanafanya wenyewe bila kulipwa. Ukifika pale unakuta majani wamefeka, choo kimedekiwa, kanisa limedekiwa, maua wamelimia vizuri, yako vizuri. Wanafanya kwa sababu Mungu ameweka huduma ndani yao na ule mzigo wa kuifanya ile kazi bila malipo yoyote. Sasa wakaweka mtu wa usafi, wanamlipa. Nikasema hapana, ndugu zangu, tunalipeleka wapi kanisa la Bwana? Hapana ndugu zangu, tunalipeleka wapi kanisa la Bwana? Tusilie makuu, tukubali kushughulishwa na mambo yaliyo manyonge. Jamani, haleluya! Mungu ameachilia karama za huduma kanisani ili kanisa lijihudumie lenyewe. Jamani, haleluya, bila kudai malipo yoyote. Kwa tukaliondoa lile, tukasema tunataka tutembee na watu ambao wana moyo katika kutumika, wana moyo katika kuifanya kazi ya Mungu, wana moyo katika kujitoa, wana kujizabihu miili yao kwa ajili ya huduma kanisani. Kama wanashikwa mkono, wanatiwa moyo tu, sio malipo, sio malipo, sio malipo. Leo hii hali ni mbaya, hata wapiga vyombo wengine wanadai kulipwa malipo. Hapana, ushikwe mkono kama sehemu ya kutiwa moyo tu, kwamba hongera kwa kazi njema, tunabarikiwa. Jinsi unavyopiga gitaa, jinsi unavyopiga, tunabarikiwa, tunakutia moyo kwa kazi hiyo. Wanalipwa. Tunalipeleka wapi kanisa? Tunalipeleka wapi kanisa la Mungu, wapendwa? Tunaposema uamsho, kuna vitu vimepungua, tunatamani hivyo vitu virejeshwe, maana Roho akimiminwa, akimwagika, akifurika, mvua zikitunyeshea, tunarudi kwenye viwango. Jamani, haleluya! Tunarudi tena kwenye viwango. Tunatoka kule kule tunakotaka kuliingiza kanisa, tunatoka kule tunarudi kwenye viwango. Kwa hizi karama za huduma zimewekwa, zipo kanisani, zipo nyingi, wengine zingine hazijaandikwa hapo. Hata kufagia ni karama, ni huduma. Ndio maana nasema iweni na kiasi, usimdharau anayefagia na wewe ni mwimbaji. Hapana, anayefagia ana thawabu mbinguni. Jamani, haleluya, ana thawabu. Usimdharau anayefeka, ni huduma. Mbona wewe ufeki, anafeka mwenzako, ni huduma, ni huduma kanisani, nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana kuna utumishi mwingi, kuna huduma mbalimbali. Hata wengine wanajisikia kuwiwa, kupamba kanisa, Hapa ndio nataka turudie sasa. Hapa ndio pazuri. Karama za uvuvio. Unavuviwa karama za uvuvio. Anayekuvuvia ni Roho Mtakatifu. Karama za uvuvio. Kundi la pili ni karama za ufunuo. Karama za ufunuo. Karama za ufunuo. Na kundi la tatu na la mwisho ni karama za nguvu. Karama za nguvu. Karama za nguvu. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Semeni amina basi. Karama za uvuvio. Karama ya kwanza ya uvuvio ni aina za lugha. Aina za lugha. Najua baba umebaki kwa ajili hiyo hapo. Haya mengine yote yalikuwa story tu. Karama za uvuvio. Ya kwanza, aina za lugha. Kiyunani glosaria. Kiyunani glosaria. Karama za uvuvio. Karama za uvuvio. Tunaangalia ya kwanza, aina za lugha. Kiyunani glosaria. Karama hii ni uwezo wa kimungu wa kunena katika lugha ambayo hujajifunza. Ni uwezo wa kimungu wa kunena kwa lugha ambayo wewe haujawahi kujifunza. Na lugha hii unavuviwa na Roho Mtakatifu aliyeshuka kwa majira yale ya Pentekoste. Na ndio maana maandiko yanasema mstari wa 4 sura ya 2, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha. Na karama hii ndiyo inayothibitisha ya kwamba wewe umejazwa na Roho Mtakatifu. Karama hii ndiyo udhihirisho wa nje unaoashiria ya kwamba ndugu yangu katika Bwana naye amejazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu unanena kwa lugha. Jamani, haleluya! Ndio maana maandiko yanasema, na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, kwa jina langu, tuachane nayo, lakini watanena kwa lugha. Jamani, haleluya! Na lugha hizi nilisema jana ni lugha ambazo tunapewa za malaika na wanadamu. Jamani, haleluya! Mchungaji hapa akaendelea kusema inawezekana ukapewa lugha ya Kifaransa, inawezekana, maana lugha zingine ni za wanadamu, lakini zingine ni za malaika. Oh, jamani, amina. Na lugha hii huwezi kuipata bila uvuvio, lazima uvuviwe. Ndio maana nikakwambia Dar es Salaam Crusade, wakati ambapo mzee wa imani Yohana Sulemani anayehubiri Injili anaombea habari ya ujazo wa Roho, nikiwa jangwani, viwanja vya jangwani, naziona ndimi zinawaka, alafu midomo yangu inakosa breki, inakosa mwelekeo, maanake ninavuviwa karama ya kunena kwa lugha. Na katika msingi wetu wa imani, huu ni msingi wa nani? Ni msingi wa nani? Ni msingi wa nani? Habari ya kunena kwa lugha. Habari ya kunena kwa lugha. Sasa niwaulize ndugu zangu, maana natamani kongamano hili kwa sababu lina baraka. Tunapokwenda na kongamano hili, basi kila mmoja asiondoke akiwa hajajazwa na Roho Mtakatifu, na awe pia ananena kwa lugha mpya. Lugha mpya. Wangapi ambao tunanena kwa lugha? Sio waliojazwa, wanaonena kwa lugha wangapi? Mimi na mimi pia nanena kwa lugha. Kwa hiyo kuna wengine kumbe bado hawajanena kwa lugha. Sasa naomba Mungu aweke utayari. Mungu aweke kiu ndani yako. Mungu aweke shauku ndani yako. Nataka nikuhakikishie, ukiwa na kiu na shauku hiyo, kongamano hili mpaka Jumapili, ninaamini katika jina la Yesu, Waliokoka ni kunena kwa lugha, sio tu kujazwa na kunena, ni haki ya msingi. Na lugha hii inatusaidia hata adui Ibilisi tunaponena haelewi chochote. Lugha hii inatusaidia mawasiliano yetu ya moja kwa moja na yeye aliyetuokoa. Ndio maana akasema sitawaacha yatima, na waletea msaidizi. Huyo msaidizi anatuvuvia kunena kwa lugha, ni msaada kwa mtu aliyeokoka. Ndio maana maandiko yanasema katika waraka wa Korinto, Mtume Paulo anasema unaweza ukaomba kwa roho na unaweza ukaomba kwa akili. Maana yake ukiomba kwa roho unanena kwa lugha, lakini pia unaweza kuimba kwa roho. Waimbaji hapa sio lazima uimbe tu kwa akili, unaweza ukasimama ukaimba kwa roho huku unanena kwa lugha. Jamani, haleluya! Unanena kwa lugha pia. Ni mtu amesimama anaimba alafu ananena kwa lugha. Unasema huyu mtu ni ananena kwa lugha, na wale malaika wa sifa wanashuka hapa. Watu wanahudumiwa huko. Jamani, amina. Unashangaa watu wanaanza kuhudumiwa huko, watu wanaangushwa, watu wanaponywa, watu wanafunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu huyu jamaa ameingia anaimba katika roho, sio akili, katika roho. Lakini pia hata kuhubiri, unaweza kuhubiri katika roho yetu, ingawa hawajaandika, lakini inawezekana ukahubiri katika roho. Katika roho inawezekana, inawezekana katika roho. Sio zile lugha. Umeenda Ufaransa, hujui Kifaransa, unashangaa unapewa Kifaransa, unavuviwa lugha ya Kifaransa, alafu unaongea Kifaransa lakini unanena, sio unaongea, unanena, na wale wanaelewa, wanahudumiwa. Cross. Acha bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Hujajifunza kabisa. Wewe fikiria, nilikuwa wakati nasoma haya masomo, nilikuwa ninashangaa mtu kama Petro na Yohana hawajasoma, hawana maarifa yoyote, hadi elimu yote unaijua wale jamaa hawana, lakini wamejaa roho. Yaani wanapokamatwa na watu walioelimika wanashindwa namna ya kuwahukumu, maana wamejaa roho. Yaani nakwambia ukijaa roho, hata kama ni msukuma mkokoteni, utaheshimika katika jina la Yesu, utakuwa baraka katika jina la Yesu. Kwa nini? Umejaa roho, unanena kwa lugha, hata kama ni boda boda.
Yes. Amen.
Ndio maana mtu aliyeokoka kama amejazwa na roho na ananena kwa lugha, mimi namheshimu kila mmoja aliyeokoka, hawe mdogo awe mkubwa, namheshimu, sitamdharau wala sitakubali niruhusu kunia makuu. Nitakuwa na kiasi, nikiamini karama hizi tumepewa kwa neema ili tuweze kuhudumiana kwa kufaidiana kanisa. Jamani, haleluya, ni kwa neema. Ndio maana hapa neema juu ya neema, kauli andiko kuu la kanisa, neema juu ya neema, ili tunafaidiana. Hani hakuna superstar. Hata kama mchungaji ana vitu vyote, bado yeye sio superstar. Kuna kitu ambacho kimepungua kwake, hakipo, kiko kwako, kitamfaa, kitamsaidia kulijenga kanisa. Jamani, amina. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana, kitamsaidia. Lakini unapoendelea kunena kwa lugha, inakusaidia pia kujenga ufahamu na akili na nafsi yako inajengwa, nafsi inazidi kujengwa zaidi. Kwa hiyo kama kulikuwa na umbea umbea unaondoka, kama kulikuwa na masengenyo sengenyo yanaondoka, kama kulikuwa na chuki chuki zinaondoka, kama kulikuwa na uadui unaondoka. Unachochea, unanena, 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 na unavyoendelea kunena ndio karama zingine zinaendelea kuzaliwa, zinaendelea kuvuviwa, zinaendelea kuongezeka, zinaendelea kuzidi, kwa sababu unachochea kunena kwa lugha. Na kuchochea sio lisaa, masaa. Maana mwingine anajua kuomba lisaa basi amemaliza. Hapana, masaa. Unaweza ukanena kwa lugha masaa mawili, unanena tu kwa lugha, hujaweka akili, hujaweka neno, ni kunena tu kwa lugha, unachochea. Sasa unapozidi kuchochea, ndio karama zingine zinaendelea kuvuviwa, zinaendelea kuongezeka kwako.
Maana tunapewa kama apendavyo yeye Roho Mtakatifu. Lakini Mtume Paulo anatutia moyo, takeni sana karama za rohoni. Maana yake tuzitake, usipozitaka usipati. Kwa hiyo lazima uzitake. Mungu anajua una uhitaji, anajua kanisa lina mapungufu, wapi limepungukiwa, wapi lilipo dhaifu, anaelewa. Lakini hatuwezi kuzipata mpaka tuzitake, na kuzitaka ni hatua, tunazitaka hizo karama. Na jioni ya leo ninakuombea neema ya Bwana, tuzitake karama ili zije. Jamani, haleluya, zije, zije hizo karama zije. Karama ya pili katika kundi hili la karama za uvuvio ni karama ya unabii. Karama ya unabii, Kiyunani prophet. Prophet, karama za unabii. Sasa tunaposema prophet Kiyunani, Kiebrania wanaita naba, wanaita naba, naba, Kiebrania naba. Sijasoma shule lakini angalau angalau kidogo na manyunyu manyunyu fulani. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu. Yaani katika watu wasiosoma nyumbani kwetu nilikotokea ni mimi ndio sijasoma, alafu hata hela sina sana, alafu hata maisha sina, lakini wote wana maisha wamesoma. Ukikaa nao kwa sababu ya huyu roho tu wa Yesu, kwa hiyo heshima inakuwepo. Kama angekuwa hayupo hakuna heshima, hata nafasi ya kusema usingepewa. Wachaga mnawaelewa, mnawaelewa vizuri. Sasa prophet wa Kiebrania wanasema naba. Naba maana yake imba katika upako, hubiri katika upako, fundisha katika upako, imba katika upako. Kwa hiyo ikisimama inaimba katika upako, inaweza ikatoa unabii wa mtu. Mhubiri akisimama akahubiri katika upako, anaweza akanatoa unabii. Inawezekana sio kwa wote, akawa mtu mmoja tu kanisani, kuna unabii unatoka kwake kwa neno la Mungu. Kuna mtu anakwenda kubarikiwa katika jina la Yesu, lakini sio wote, inawezekana ni mmoja. Ila amelisema hilo neno katika nini? Katika upako, katika uvuvio wa Roho, katika upako, sio kawaida, katika upako. Yaani hiki ndicho ambacho tumezidi nini? Nani? Tumezidi nani zote zile yale madhehebu mengine yote ambayo sio ya Kipentekoste. Tulichowazidi sisi ni hapa kwenye upako wa Roho Takatifu. Tukisema iwe inakuwa, tukisema hapana inakuwa hapana, tukisema ndio kwa jina la Yesu inakuwa, kwa neno la Bwana inakuwa. Maana ni katika upako. Ani mtu aje madhabahuni bila kuingia kwenye maombi kwanza. Mtu aje kuhubiri bila maombi, aje kufundisha bila maombi, haji kuimba bila maombi. Ukifanya hivyo tunasema umeizoea huduma wewe, unatuletea Mungu mgeni kanisani. Tunataka uhai na uzima wa kiroho kwa kanisa la Bwana, watu wahudumiwe, wakutane na Mungu wao. Jamani, haleluya! Hatutaki siasa, hatutaki ngonjera, hatutaki usanii, hatutaki maigizo, tunataka upako wa kweli. Na tulijifunza jana habari ya upako, mafuta ndio upako. Jamani, amina watu. Sasa prophet Kiyunani tunasema Kiyunani tunasema habari ya kuonyeshwa mambo yaliyopo sasa na mambo yajayo. Mambo ya sasa kwa wakati uliopo hapa kanisani, kwa wakati huu uliopo tumekusanyika hapa kwenye Pentecost, kwa wakati huu uliopo. Kwa hiyo karama ya unabii inatenda kazi, na karama hii ya unabii inatenda kazi kwa namna gani? Ni uwezo wa kiungu wa kusema katika uvuvio kupitia Roho Mtakatifu ili kuwasilisha ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo ni uwezo wa kimungu unaotenda na unatenda katika kusema katika uvuvio wa Roho Mtakatifu ili kuyawasilisha ujumbe wa Mungu, na lazima uwe katika lugha inayojulikana, lugha inayojulikana. Kwa hiyo mtu anavuviwa ili kuwasilisha ujumbe wa Mungu kwa kusanyiko, kwa Ambayo ni madhabahu. Na katika madhabahu yuko nani? Mchungaji na kundi la Yesu. Sasa hizi karama zimo humo kwenu, karama za unabii zimo. Ni wewe tu kuzitaka. Ukizitaka unavuviwa, unapewa kama atakavyo Roho anakupa, ni yako, ni zawadi. Karama kwa lugha nyingine Kiswahili tunasema ni zawadi, kwa Kizungu tunasema gift. Kweli zawadi. Sasa kama zawadi, wangapi ambao hawapendi zawadi hapa? Mimi mwenyewe napenda zawadi. Kuna watu ambao hawapendi zawadi au umeweka mkazo kwa habari ya zawadi? Ila zawadi nazo pia zina nani? Zina uangalifu wake pia. Zina uangalifu, vitengo pia, naelewa ni vitengo pia. Naelewa. Sasa hii karama nayo pia kanisani tunahitaji, tunaitamani, tuna shauku, tunawiwa, tuvuviwe karama ya unabii, ili unabii na unabii unapotoka huko kwa ajili ya kulijenga kanisa, huko kwa ajili ya kulitia moyo kanisa. Jamani, haleluya! Utasikia songeni mbele wanangu, songeni mbele wanangu, songeni mbele wanangu, asema Bwana wa majeshi. Alafu anaanza kunena kwa lugha katika uvuvio. Utasikia wanangu, wanangu, jipeni moyo, wanangu, jipeni moyo, wanangu, jipeni moyo, wanangu, jipeni moyo. Katika roho, katika uvuvio wa kunena, ananena kwa lugha, lakini anafika mahali anasema ule ujumbe kwa kuvuviwa na Roho Mtakatifu. Tuko pamoja watu wa Bwana, tuko pamoja watu wa Bwana. Mimi na mke wangu tuliwahi kutokewa na hiki kitu. Sasa hivi sijawahi kuviona, na wakati mwingine tunaombaga pia na mke wangu, lakini sijawahi kuona. Tunaomba na mama, tuko chumbani tunaomba maombi ya alfajiri, tunaomba. Sasa mimi unajua nilikuwa ninapenda sana, nina mzigo, napenda sana kuhubiri. Nikirudi tu na nguo zangu navua kuhubiri, navua kuhubiri, navua kuhubiri. Kumbe mwenzangu ana maumivu, sijui kama ana maumivu. Kumbe ana maumivu, hapendi ile hali, anataka nikirudi tukae faragha. Sasa kwenye maombi nikamwambia tuombe, anaomba kwa sababu si maombi, anaomba, si mpendwa, akaokoka, anaomba. Sasa wakati tunaomba, karama hii ikafanya kazi, ikasema kaeni, kaeni tena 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 tena, ilifanya kazi, kaeni, kaeni ndani yangu, kaeni, kaeni ndani yangu. Kumbe ni ujumbe tunapewa ujumbe. Sasa baadaye tukaja tukapima kwenye neno, na Yesu akasema mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Na wakati huo tulikuwa tuna mazingira magumu, ndio tumeokoka okoka, lakini tumejazwa Roho, tunanena kwa lugha. Kwa hiyo unabii ulikuwa unatutia moyo kwamba tukikubali kukaa ndani yake, maana yake ziko baraka zenye utukufu mbele katika jina la Yesu aliye hai. Ziko baraka. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Karama ya tatu katika kundi la uvuvio ni tafsiri za lugha. Tafsiri za lugha. Kiyunani diamaneutis. Unatafsiri lugha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na hili la unabii, maandiko Warumi 12:6, Wakorinto wa kwanza 12:10 na Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 2. Tafsiri za lugha Kiyunani tunasema diamaneutis, kutafsiri lugha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Maandiko wa Korinto wa kwanza 14 mstari wa 5 na Wakorinto 13:27 na wa kwanza 12 mstari wa 30. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 5, alafu Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 27, alafu Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 30. Uwezo wa Roho Mtakatifu kutafsiri lugha unavuviwa, na anaweza akatumiwa mtu huyo huyo kunena na kutafsiri, au anaweza kutumiwa mtu mwingine akanena akatafsiri mwingine. Tunaweza tukawa sita hapa tunanena, lakini akatafsiri mtu mwingine, au anaweza akawa ananena huyu akatafsiri mtu mwingine. Zinafanana fanana na ya unabii, kama zinafanana fanana na ya unabii, lakini ni vitu viwili tofauti kabisa. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Twende haraka haraka, nisikae sana, nisikae sana, nisikae sana. Karama za ufunuo, nataka twende haraka haraka, tukimbizane mchaka mchaka, maana kuna mambo mengi. Mchaka mchaka. Kiyunani wanaita Sofia, neno la hekima, neno la hekima. Kiyunani wanaita Sofia, kutamka hekima kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Matendo 6:1-6 na Matendo 15, baraza la Yerusalemu.